Sajenti Machino amevurugwa, maisha yake usela kazo ya suruba. Wazazi walimshinda nyumbani kakimbia, tabia za wizi ndugu wakamchukia. Shule alikimbia darasa la tatu, akajifunza kukaba wizi. Yo, Dogo Sajenti leo laiani, kesho namkuta polisi.
Sasa hapa mimi nauza nguo.
Haya, tangu lini wewe ukaanza kuuza nguo?
Wewe si unamjua yule mjomba wangu mgeni mgeni yule?
Mie tena jirani yako ndio kuwajua.
Ehe, yule anatoka anini anagawaga nguo sana ni mimi. Mjomba wangu kauze. Sasa unajua kitai kile kinajulikana. Utaona vyuma hivi hapa hivi. Na kuonyesha ngoma sasa. Kitu hiki. Unaona? Ndio kirangi chako kitakupendeza hiyo nguo. Hii. Ukiona kijola hiki. Kijola vizuri vizuri. Yaani vizuri vizuri hivi. Hichi, yaani chagua inakufaa.
Alafu sasa mbona nguo zenyewe kama hazijakauka vizuri?
Sasa wewe unaangalia uzuri au unaangalia nini? Unyevu unyevu.
Sasa sikia mie.
Jua hili hapa hili.
Utahela kitakauka, unaendelea na mambo yako nini, si unajua uwaruhusu majirani roho. Au semaje? Ina hapo jamaa inakufaa.
Kwa bei gani?
Kimoja 2000. Sasa nini naye tajiri unaniangusha?
Kwanza nipunguzie bei.
Bei kivipi yani?
Nipunguzie bwana. Sawa, mimi nachukua viwili hapa nina 2000. Hiyo 2000 mimi nitakupa. Lakini 2000 nyingine ukizunguka mizunguko yako ukishamaliza, baadaye jioni kuanzia saa 12 njoo chukua 2000 yako nyingine. Unaonaje?
Yaani baadaye kesho na maanisha au baadaye ya leo?
Wewe utakapopata muda wako zunguka zunguka, ukishamaliza biashara zako njoo baadaye jioni saa 12 uje uchukue 2000 nyingine.
Poa, hiyo 2000 ni gemi.
Sasa subiri nikakuchukulie hela pale.
Poa. Haraka sasa.
Ah, tulia basi na wewe.
Nishapata hapa, nishapata. Kumbe hapa na maji. Na vitu. Oh.
Kama nilivyokuambia, chukua hii hapa, nyingine utapata baadaye.
Ehe, ndio hiyo.
Ila sasa huyo mjomba wako akija anataka vitu vyangu. Yaani nataka mabwanga, nataka vile vitu vya hapa. Unanielewa?
Hadi vikofia nini? Eh.
Mimi ndo nitakuwa mteja wako mkubwa.
Ah, tena wewe ndio wa kwanza kabisa. Yaani viatu nini?
Sawa. Yaani kama wewe unajua vizuri. Sitakaje mbamba.
Hadi vikofia nini?
Haya.
Sio umeflash 2000.
Hapo.
Anapenda ugomvi ugomvi kidogo, ngumi mkononi, ugaigai akikutapeli akutazame usoni. Akona jimue toa nguo barazani, sajenti anakuja nimemuona njiani. Michongo ya udalale na kula huku na huku, changa la macho vilio wamepotea kuku.
Ah ah.
Dogo Sajenti.
Nimekuja kuuza nguo hizi hapa. Nguo kama hizi sasa wewe uone. Hii hapa mwanangu. Hii hapa chuma hicho. Kione. Wewe mwanangu, hizi nguo nauza. Hii nauza 35,000, hii nauza 10,000 tu. Au semaje?
Dogo, huu si muda wa shule huu.
Sio maana yake nini? Mimi kwa niko kutia tumba. Kama hivyo angalia nguo imechanika chanika. Piga kitu hiki. Haya, mpango sasa. Nishakwambia nguo hizi hapa. Hii 10,000, hii 35,000. Shika chuma kwanza ukione. Na nguo hiyo kwanza.
Ale.
Ila wewe bahati yako tu sema vinakutosha, unaona?
Ndio.
Alafu kaka nini kabisa saizi yako. Na nguo hiyo kwanza. Shika na hiyo kwanza. Wewe ndo bosi wangu nakuaminia.
Si unauza hizi eh? Bei gani?
Hiyo hii unaona hiyo ya chini hiyo ilivyokuwa kali. Nauza 35,000. Alafu hiyo ya juu hiyo nauza 10,000. Yaani kama au ningetu 40,000. 500.
Iko.
Hii si 500 hii. 500.
Wewe sergeant, mimi nakujua vizuri kuliko unavyojijua. Wewe hizi nguo zote wewe unataka kusema mpata wapi? Hizi kama sio umeiba wewe. Wewe hizi umeiba nguo. Sasa hapo mimi nakubeba, yani hapo nakufichia siri maana yake.
Hata kama nimeiba ndo 500, 500.
Wewe una uwezo kununua nguo kama hizo, wewe umezipata wapi hizi nguo?
Lakini nimefanya kazi benki kama hapo ningepigwa na wenye nguo.
Hiyo nyingi sasa hiyo. Au unaenda kusema kwa?
Usiende. Ila si unige hata 10,000 hata 5,000.
Wewe nenda. Mimi nakuungia hapo nenyewe nimekuingia au lete basi.
Ah, wewe mwanangu.
Ah.
Hata 2,000.
Nenda mdogo wangu.
Sasa 500 mimi kwa hiyo kamba nne nimezisoa wanaingia 500.
Naenda kuchoma. Naenda kuchoma.
Na kila mshikaji wangu 5,000 una.
Babu, mimi si nimekwambia nimekuungia au nizirudishe?
Ah basi.
Kama ukipata nyingine kama hizo unaniletea basi. Au sio?
Ah, unakaela wewe. Ah. Sasa 500 ah.
Ashikani.
Hii.
Nenda.
Bado kuongeza hata jelo lingine unaingia 600. Eh, basi.
Ah, nenda.
Ah. Wewe 500, 600.
Sergeant nenda babu. Sawa. Ndio Sergeant.
Dogo Sajenti Machino amevurugwa, maisha yake usela kazoea zuruba. Wazazi walimshindwa nyumbani kakimbia, tabia za wizi ndugu wakamchukia. Shule alikimbia darasa la tatu, akajifunza.
Hodi.
Wenyewe?
Humu ndani wenyewe.
Wenyewe?
Wenyewe humu ndani.
Wamesikia, hebu rudi huku.
Humu ndani wenyewe.
Kwani wasikii?
Karibuni jamani. Vipi jamani, kwema?
Wa, hapa yaani hapa sije na salamu. Sije karibuni wala ingia. Wala kukaa hapa. Wa, hivi jirani, hivi mnatutafuta nini? Eh? Mnatutafuta nini? Hebu hapa kwanza, hebu eleza kwanza.
Taratibu basi jamani, mbona kama tunatishiana tena jamani, eh? Mmekuja mmegonga. Basi tuelekezane kwa taratibu tujue shida nini jamani. Sisi majirani jamani au mmekuja mmegonga, nimetoka, basi tusikilizane. Sisi kwanza sisi wa Afrika basi hata japo hata salamu jamani, eh? Tamaduni zetu sisi wa Afrika jamani, ndio tuelewane.
Wewe salamu ndio umeona muhimu. Tumekuja hapa tumeibiwa nguo, tunamaanisha. Tumefua, tumeibiwa nguo na mwanenu. Unavyotuona tunajua laki moja na mimi kama alivyo. Tunataka nguo hapa.
Kilichozungumzika hapo umekielewa. Sitaki niongee sana nibwate. Jirani tusije kubadilikiana tukaona na habaya. Heshima na mkondo wako kwa pale pale. Sisi tunaelewana vizuri.
Mmeibiwa nguo? Na nani?
Kwa hiyo anachokizungumza mke wangu ukielewi, ukisikii, au akikuingia masikioni. Eh?
Na nani sasa jamani?
Nguo zimeibiwa zote. Kamba nne zote kasomba nazo. Pa!
Kabeba.
Unataka tufanye nini? Mfano sasa, kwenu vitu visombwe, au ndo mwende polisi kustaki. Tumeibiwa. Tumeibiwa. Utaenda kustaki hivyo?
Tunaelewana jamani, makelele yote na nini? Basi jamani, shemeji umesema hivi nguo?
Tumeibiwa nguo, tumefua. Nimefua asubuhi. Nimefua mimi nguo zangu zote. Nimebaki na hichi kijora kimoja nimeanika. Kuanika Mungu anarudi ananiambia nguo hujua kama mna nikashtuka. Tunaangalia tunamuona mwaneno yule anaishia ni sergeant kabisa kale kafupi hivi.
Sergeant. Ah, kwa leo nguo ni sergeant.
Sergeant. Tunataka nguo.
Alafu sasa anapokitaja, yani anakiabudu.
Eti sergeant.
Sajenti. Sema sajenti, mwizi, kibaka, kwa mwanako. Uweze kusema hivyo? Alafu tena uliza tena, eti na nani? Na nani? Na nani? Hilo toto lenu hilo. Sijui nani toto lenu, sijui jomba lenu, sijui nani yenu. Bwana, mbona mtoto mwizi? Eh? Yaani mtoto shule hataki. Eh?
Ah, yani basi taratibu tuelekezane taratibu basi tuelewe, sema tupate suluhisho tuelewane vizuri. Hasa mnaposema hivyo, mnapokuwa na panic jamani, tutakuwa tuelewani. Si majirani jamani, mbona hivi? Nimekuja kushtaki kesi, si ndio? Mwanangu mimi kwa ibieni nguo zenu.
Sio kaiba kapulula ngani kamba nzima, kamba nne, ziko kamba nne, kaamua zote.
Kamba yote.
Eh?
Wote tembee uchi. Usivae.
Basi jamani, basi jirani zangu, jambo lisio kubwa sana. Ah, basi sasa majirani basi nimeshaelewa paka hapo. Haina haja kuongea mambo mengi. Eh. Jamani, kama sajenti tukafanya hivyo vitendo, mimi nawahakikishieni kama mjomba wake. Nitahakikisha juu chini nguo zote zinapatikana, na mimi nitakuja nitawakabidhi nguo zenu majirani zangu. Nilikuwa naomba mnisamehe tena tafadhali, mimi kama mzazi wake mnisamehe sana.
Hivi unavyokuambia tumeibiwa nguo zote, tumebaki na nguo moja, tunamaanisha hatuna nguo. Wewe unatuambia tusijali majirani, tusijali majirani.
Sawa.
Ina maana sisi tunavaa nini?
Sawa shemeji.
Wewe tambara. Tumebaki na matambara. Zilizoibiwa nguo, hizi matambara. Tunataka nguo wewe, usitoshe mwanamke kwa wako bwana. Ujue inauma ujue. Alafu kinachoniuma zaidi sasa mpaka ndani ya moyo, mtima wenyewe tunaita. Mke wangu kanunulia majenzi haya manne kwenye kamba kasoma nazo zote.
Kabeba.
Ah, jamani, hivi nyie mtoto nyie mmemwazini kweli? Eh?
Huyu mtoto mama yake na baba yake wamemwazini huyu. Mbona mtoto mnamlea maadili ya juu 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 kwa juu juu eh? Mtoto mnamlea juu kwa juu. Eh?
Anapenda ugomvi ugomvi kidogo, ngumi mkononi, ugaigai akikutapeli akutazame usoni, ankona jimue toa nguo barazani, sajenti anakuja nimemuona njiani, michongo ya udalale na kula huku na huku, changa la macho vilio wamepotea kuku. Dogo sajenti huyo kiunoni.